Wakati anaendelea na maombi alivyosema kwamba walioshikilia nyota zao, akasikia sauti ikimwambia ulijuaje?
Eh.
Na sasa hivi baba anajisikia vizuri, maana yake hakuwa vizuri.
Mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajisikiaje haraka?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu umefunguliwa.
Ndio baba.
Ulisikia sauti na kwamba ulijuaje?
Ulijuaje kuwa nimeshikilia maisha yake na nimeshikilia na ndoa yake, nimeshikilia na ndoto za maisha yake.
Mungu amekufungua. Waliokuwa wamekufunga watafungwa wenyewe. Sema amen.
Amen.
Yeyote ambaye alikufunga, kifungo kile kinarudi juu ya familia yake. Amini ninachokisema. Sema amen.
Amina baba.
Mwingine haraka.
Naitwa Nisha.
Umetoka wapi?
Narudi na miezi mitatu nilikuwa sijui.
Una miezi mitatu uko hapa. Karibu.
Mimi namshukuru Mungu Baba, yaani somo la leo kama ulikuwepo afu nisemeje, yaani umenihubiria mimi.
Ne. Ndio. Yaani kama ulikuwa nakuhubiria wewe.
Yaani nimekuwa mwepesi, namshukuru Mungu nimefunguka dhidi ya marafiki. I think Baba nitakuja ofisini nisiongee peke yake.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Lilikuwa la kwako.
Yaani asubuhi nimeamka baada ya ile ilijaa moyoni, nikasema kanisani siendi. Sasa nitaenda kusalimia, lakini nimejaa moyoni, sasa nikasema nitaomba nini sasa? Naomba hata jirani alikuwa asikia. Naomba sisi leo na leo sisi kuomba chochote. Naomba nini Mungu? Naomba nini? Nikaingia ndani, roho inaniambia kanisani. Nikasema kweli ila kamvua kakoja, nikamwamsha mwanangu nikasema kijana tunaondoka. Hata kama kijijini nitavaa kofia la mvua lile, nikalivaa kabisa. Ilipokata nikasema kianza tutakuja sehemu fulani, tutaendelea kufika hadi kanisani. Nilipofika, nilijua una labda ndo unaanza kusalimia kwa ile kwaya, nilikuwa subiri kwaya imbe, kumbe ndo somo limeanza.
Ha, unasubiria kwaya.
Baada nilikuwa subiria kwaya. Mbona kwaya sasa hamna leo? Somo limeanza. Unasema uzidi kuongea baba. Unaongea. Kwani baba alikuwepo kumbe? Kakuwepo. Yaani nimshukuru Mungu baba, nashukuru. Yaani nimefunguka, nimekuwa yaani sana sana.
Amen. Uko mwepesi. Hebu piga makofi kwa Yesu. Mungu anakupenda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu jana jioni nimekuwa nasumbuliwa sana na tumbo.
Ndio.
Nilikuwa sikai mbali na washroom. Kwa maana hiyo usiku mzima sijalala. Asubuhi nikamwomba dada ninyoshee nguo, kaninyoshea. Akaniuliza, mama unaenda kanisani? Nikamwambia mimi naenda, lakini sijajua hali yangu mpaka sasa hivi. Na nikiweka maji tu mdomoni ni hapo hapo nakimbia tena chooni. Sasa nikamwona msichana wangu eti kwa vile mimi siendi, yani alivyoniona na ile hali, yeye akaacha kuvaa manguo.
Kujiandaa naye akasema siendi.
Nikamwambia wewe kwa vile mimi naumwa, wewe unaumwa, nenda kanisani. Ndio akakimbia kuoga, akanifuata tena. Kwa hiyo mama huendi? Nikamwambia nimesema nenda kanisani. Mimi hapo nahangaika, naendelea kuomba taratibu, Mungu nisaidie tumbo lipone, kwa sababu nilikuwa na hamu ya kusikiliza vyombo.
Ulikuwa na hamu kusikiliza vyombo tulivyonunua. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Hey.
Sasa nikampigia Grace, mdogo wangu, akamwambia mdogo wangu, kwa sababu yeye wiki iliyopigwa, wiki iliyopita, ndio baba, amina.
Si umeona maiki unayotumia hiyo? Ni mpya hiyo.
Wiki iliyopita yeye alipigwa na yeye tumbo hilo hilo.
Tumbo hilo hilo.
Nikajua hii ni vita ya kiroho. Mdogo wangu akaniambiaje, dada, ni vita hii, tumeingia vitani. Kwa nini wanatuvamia siku ya ibada? Amka usimame. Nikamwambia Grace, kusema kweli siwezi kutoa mguu hata mbali na nyumbani.
Ndio ni?
Nikawa nawaza hata gari nitaendeshaje. Lakini nilipokutumia message ukaniambia njoo utapona. Nikasema sauti ya baba ni sauti ya Mungu.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Safi kabisa.
Yaani ninamshukuru Mungu. Hapo hapo nilikimbia nikachukua nguo zangu nikawa navaa.
Wow.
Grace akanipigia tena simu akitaka kujua naendeleaje. Akaniambia tengeneza uji, nikamwambia kweli nasikia njaa na sijala kitu chochote. Na Alpha akasema basi chukua tangawizi na asali weka kwenye huo uji. Nikasema sina muda tena wa kutengeneza hivyo vitu, nakuja kanisani.
Wow.
Na tangu nilipofika hapa sijasikia hali yoyote na ni mzima.
Amen.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amen.